Katika maisha ya binadamu kuna mambo ambayo tunapitia, lakini imetokana na maisha ambayo tumeishi. Inawezekana ni marafiki ambao tumefungamana pamoja na wao, familia zetu, labda kitabu ambacho ninasoma, au maybe hata vipindi ambavyo natazama katika runinga ama katika social media.
Sasa kufika mahali ikakuwa kwamba mchana mimi ndio nashinda na TV. And I loved kipindi yote yenye iko na love story.
Kwa Peris Nyambura amepitia hali ngumu katika maisha kutokana na vitu kama hizo.
Kufungua macho dakika ile moja hivi, nikaona tu venye wamenizunguka hivi karibu wanaume kama tano wamesimama hivi.
Katika kipindi cha Jumapili hii anaelezea testimony yake kuhusu mauchungu ambayo alipitia kutokana na vitu hizo.
Ukitembea hivi hata pengine unaangalia mwanaume unakuwa na ile mawazo mengine chafu na yeye.
Na hii ndiyo testimony yake. Alright, mpenzi mtazamaji, kipindi hiki kinalenga kukuletea shuhuda za watu mbalimbali ambao wamepitia hali tofauti, lakini pia mwishowe Mungu anakuja kufanya kazi yake. Karibu sana. Natumai pia kipindi kinazidi kukubariki na kubadilisha wewe maisha yako. Leo tuna mgeni hapa katika studio ambaye amekuja kuzungumzia, lakini lengo lake kubwa ni kufungua vijana wetu macho, kwa sababu kuna wengi tu sana ambao wanajiingiza katika hali hii, lakini hawajui ni mtego ambao utakuja kuwasumbua katika siku za baadaye. Yeye amepitia katika hali tofauti, lakini leo kwa sababu ako na ushuhuda, atakuwa akitufungua macho kama vijana kwamba ukiona hii kuwa macho, ukiona hii ondokea, ili sije kukusumbua katika siku za baadaye. Tuko na Peris Nyambura katika studio leo akizungumzia kuhusu mitego mbalimbali ambayo inasumbua vijana wetu, or the traps that enslave our young people. Mimi naitwa PaulKagi, karibu sana Peris, karibu katika kipindi cha Uhalisia kwa siku ya leo. Na asante sana kwa sababu ya kukubali kuja kuzungumzia vijana wetu. Na katika kipindi kwanza utaka kujua msingi wa mtu, ndio tukianzia pale najua kwamba tutakuwa tumeflow kwa njia ambayo ni nzuri. Kwa kifupi tu utuelezee ulizaliwa maeneo gani, ulilelewa wapi na ulisomea maeneo gani?
Okay, asante sana kwanza kwa kunialika mahali hapa. Nashukuru sana kwa sababu ni opportunity yenye nimetafuta kwa muda mrefu kwa sababu kuna mambo mengi sana yenye Mungu amenisaidia kujua na nashukuru kuwa mahali hapa.
Yes.
Mimi nilizaliwa hapa tu Nakuru kwa mtaa ambayo inaitwa Nakuru Press. Na nikasoma nursery school mahali panaitwa Pida, na primary nikaenda Flamingo Primary. Na nikasoma mpaka class 8 na nikamaliza huko. Na nikitaka kuongea sana sana mambo ya tuseme nikiwa nursery hata na primary, nilipitia sana kitu inaitwa rejection. Kwa sababu nakumbuka hata nikiwa hiyo nursery, mtu hata mwenye nilikuwa nakaa na yeye hata angenikatia uniform, nimekaa na yeye na anakata uniform yangu.
Oh, ukiwa bado mdogo.
Hata ingawa nilikuwa mdogo, hiyo kitu sijawahi sahau mpaka wa leo.
Anakata na wembe mtoto mwenzako?
Anakata na wembe. Mtoto tu tunakaa tu na yeye. Yaani kulikuwa na hiyo chuki hata kwa ile watoto tulikuwa tunasoma nao.
Aha.
So ikafika mahali nikaingia class 1 hivyo. Kufika class 4 ikakuwa kwamba kuna venye na tulikuwa tunaendanisha na ndugu yangu, kwa sababu mimi kwetu nimezaliwa mimi ni wa tatu.
Okay.
So kuna dadangu mkubwa, ndugu yangu, alafu mimi, alafu kuna mwingine mdogo.
Yes.
So kufika class 4 ikakuwa kwamba ndugu yangu, ikakuwa kwamba mimi na yeye na wengine hatukuwa tunashika masomo. So ikafika ya kwamba mwalimu anataka kuturipitisha. Kuangalia mimi na ndugu yangu akaona mimi ndio mdogo, ni repeat, ndugu yangu asonge mbele.
Huh.
So hata hii darasa yenye nilikuwa bado niliface rejection.
Eh.
Hata nakumbuka kuna wakati wenye ile unatokea venye Mungu mnatoka saa shule ile saa 11. Kuna wakati ningetokea hivyo, alafu unapata ukitembea na unaenda home mkiwa wengi, mtu tu from there alikuwa anakuja ananipiga ile kofi ya kichwa na anatoroka na hivyo yani.
Anakuchagua wewe tu?
So mwenye alinigonga ni one of the brothers wa mwenye tulikuwa tunasoma naye darasa moja. Sasa after ya kwamba baadaye ikakuwa ya kwamba niripitishwe darasa yenye nilienda, ujue mimi ni mgeni.
Sababu ukirepeat inamaanisha kwamba wewe sasa ni mgeni kwa ile darasa.
Yes.
So class teacher wa ile darasa ikakuwa kwamba anajua kila mtu kwa darasa yake. Kuingia hivi akapata ni kama kuna mgeni, na sababu nilikaa mbele. Sasa ile venye unaweza kasema ukaribishwe, bado niliface hiyo hostility.
Wa?
Kwanza aliingia hivi akasema, "Who are you? What are you doing in my class?" Kujaribu kuexplain ni nini, yani ikakuwa hostility, yani hivyo. Na hata ile darasa pia nikaface hostility, hata mpaka nikafika 8. Nakumbuka hata mwenye nilikuwa na yeye urafiki alikuwa yani mwenye nilikuwa na yeye rafiki, kuna mwenye sana hata kama watu walikuwa wanachukia, kuna mwenye sasa alikuwa sasa juu kabisa. So angeona ya kwamba kama kuna mtu yote anataka kuwa rafiki yangu, anajaribu venye ataingilia katikati ile tukosane. Na ikafika mahali nikamaliza class 8. After hapo nikaingia sasa secondary. Hapa nikaingia kwanza Lanet Secondary. Ikakuwa kwamba kwa sababu nimelelewa huku na Lanet ni mbali, kufika form 2 nikaingia Furaha Secondary.
Yes.
Na at least huko sikukuwa bullied hivyo kama primary. Hata nakumbuka kuna wakati mtu angeniita jina Peris, sababu jina Peris yani memory inaenda tu shule. Alafu kwanza nikirudi nataka sana kuongelelea hiyo mambo ya primary. Hii ya primary kwanza, acha ni go back kidogo.
Yes.
Hata nakumbuka kuna wakati yani ilikuwa chuki kama iko na hao watoto pia ilikuwa baka na walimu. Sababu nakumbuka kuna wakati wenye tulikuwa tunaandika home science. Mmeandika sababu ilikuwa inagawanywa mara tatu kama ni blackboard. Sasa nakumbuka mwalimu wakati anaandika ikafika mahali kitabu yangu ikajaa. Na wakati huo ilikuwa unasainiwa unapewa kitabu mpya. So kitabu yangu wakati ilijaa ikakuwa ya kwamba siwezi, hakuna vile, sina kitabu kingine ya kuandikia. Nikachukua kitabu kingine nikakata page. Nikasema acha niandikie hapo ndo nikipata kitabu mpya ni transfer. Mwalimu akizunguka kwa darasa akanipata, akaniambia kwa nini unaandikia kwa karatasi? Nikamuexplainia. Sasa mimi nikajua ameelewa. Kumbe alitoka akaenda akaambia class teacher, darasa yako iko na madharau, kuna watu wanaandika kwa karatasi.
Ay, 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 ay.
Sasa ile mwalimu akakuja kuuliza ni nani huyo hivyo. Watoto wakasema, sasa wakataja ni Peris. Mwalimu kumuexplainia uzuri, nadhani tu yani akaona kabisa ni hii hata ni kama na yani aka let go.
Ni kitu genuine.
Na nikatoka pale hivyo shule, sasa niko secondary. So nikiwa secondary nikasoma hivyo na nikamaliza form 4. After form 4 ikakuwa kwamba wazazi wangu hawana ile uwezo, kwa sababu hata form 3 nilisoma na shida sana. Ilihesabika hata masiku zenye nilienda shule, sababu nilikuwa on and off. Sababu kama ni home nilipitia maisha ya umaskini sana. My father was a drunkard, he was very abusive.
Yes.
Sa home kulikuwa na chaos. Sasa mamangu ndio peke yake alikuwa ule mwenye alikuwa anang'ang'ana kutusomesha. So ile kumaliza form 4 ikakuwa kwamba kwenda college. Akajaribu kunilipia ile hapa Christ the King hata niingie computer, lakini ikuwezekana. So ikakuwa kwamba niko home. Nikiwa home ikakuwa TV ni rafiki yangu sana. Hapo sasa ndio ile yenye unasemaga ya kwamba shetani alikuwa ananingoja, kwa sababu sasa venye ninajua saa hii alikuwa ananingoja sasa nifike hii form 4, sasa nimemaliza. Sasa ikakuwa ya kwamba mimi nilikuwa wale wenye sina marafiki.
Yes.
So ikafika mahali ya kwamba TV ndio ikakuwa ni rafiki yangu.
Before ingie kwa mambo ya TV, because umetuelezea kutoka pale ukiwa mdogo, umekuja, umesoma primary, umeenda high school.
Yeah.
Mlikuwa mnaenda church mkiwa wadogo?
Hapana, mama yangu alifika mahali akaokoka. Ikakuwa ya kwamba anaenda wakati huo alikuwa anaenda church yeye. So mimi nilikuwa naenda tu na yeye ile tu kawaida. Ilikuwa tu kawaida. Tunaenda church, lakini haikuwa ati tumeingia hivyo. Yani sikufika mahali penye ati naweza kusema ati nilijua Mungu. I was just ilikuwa tu church goer.
Ni ile tu naenda kama tu lazima watu waende kanisa, unaenda tu.
Tunaenda asubuhi, tunaenda na yeye, tunarudi saa 4 hivyo. Tuko tunaendaga na yeye. Sababu ndani yangu nilikuwa na ile napenda Mungu, hata CRE nilikuwa napita.
Allah.
Lakini ile ati sikujua ati kunafika mahali ati tunakuwa na uhusiano na Mungu. Mimi nilijua tu ako huko mbinguni, yeye anakaaga tu na ni hivyo, si tuko hapa duniani.
Yes.
So sikujua ati kuna mahali inafika tunakuwa na uhusiano na yeye. Nijua tu yeye ako huko, si tuko hapa. Hivyo. Sasa kufika mahali after nimemaliza form 4, sasa niko nyumbani. Ikafika mahali sasa TV ikakuwa ndo rafiki yangu. Na because home kulikuwa na ile vita, vurugu, yani tu kujua amani ni kusema nini. Kwa sababu kila siku baba anakuja matusi, anatukanana matusi ingine yenye unasikia hivi unashindwa utaingia wapi. Na anawatukana ninyi wote mama hivyo. Sasa kufika mahali ikakuwa kwamba mchana mimi ndio nashinda na TV. And I loved Kipindi yote yenye iko na love story, not necessarily at pornography, anything yenye iko na love story, soap operas, pengine kama ni movie na iko na anything to do with love, because sasa baadaye ndo nimekuja kujua I longed to be loved because nimeface rejection, sababu home hakuna ile tuna witness.
Soap operas. Mm. Ah. Eh.
Kuna vile unajua kuna ile mtoto hata kama ana face mambo shule, unaona kabisa nikikuja nyumbani kuna upendo, so you can relax.
Yes. Eh.
Lakini I found comfort kwa TV.
Mm. Mm.
Mi ninge watch hata kama kesho nitapigwa na teacher, sijui nilifanya nini, mi bora nikiwatch ilikuwa kuna satisfaction fulani nilikuwa napata yenye nikisha watch mimi nasikia niko vizuri, na nilikuwa mtu wa indoors.
Mm. Okay.
So kufika alafu sasa nikiwa hivyo nyumbani, kufika mahali nikakuwa na ujauzito, na mamangu akashangaa, huyu mtu na anashinda kwa TV alitoa mtoto wapi?
Ametoa mtoto wapi?
Hata kuna wakati nakumbuka nimesimama hivi kwa TV ninabadilisha, kwa sababu ilifika mahali mpaka nikakuwa fundi wa TV, yani hivyo ninatengeneza. Akaniambia, na Nyambura, hiyo tumbo yako ilikuwa ni kubwa aje? Nikamwambia mama, si ni kunona, nimenona hapa hakuna mimba, mimba gani nimetoa wapi? So akaamini.
Eh.
So kufika mahali huyu dadangu mkubwa akajua kwamba nina mimba, akaambia mama mwingine jirani. So ndiye alikuja akaambia mama. So mama akakuli hivyo na akakuwa mpole. Akatuliza. So kukua ya kwamba niko pale home, niko na mtoto, niko home, nimemaliza form 4. Ikafika wakati nikaanza sasa kuchukua novels. Nakuja town, nachukua novels hivyo hizi za love story bado, za romance.
Mhm.
Nakaa pale naanza kusoma. Sasa hiyo harakati ya kuzidi kusoma ikafika wakati nikisoma one day. Ilifika mahali hata nilikuwa namaliza moja na naendea bado ingine the same day.
We? Mm.
Na nilikuwa karibu nasoma mbili kwa siku.
We?
Nikikalia hivi, unajua sina kitu ya kufanya.
Eh.
Nikikalia hivi, nikimaliza kitabu moja, ninapanda town tena nachukua ingine nasoma. So ile harakati ya kusoma one day nakumbuka nikisoma, nikasikia kuna kicheko fulani. Yaani ni kama ya kishetani kicheka. Ai, nikashindwa hiyo ni nini? Lakini ujue at that time, hii hapa ndio nataka sana sana watu waelewe.
Mm.
Kwa sababu mimi nimekuja kujua masturbation nikiwa mtu mzima hivi, sikuwa naelewa.
Mm.
So nakumbuka nikisoma kuna venye mwili inabadilika wakati unasoma hiyo novel, kwa sababu wakati unasoma kuna venye mind yako ina picture what you are reading.
Okay.
Kuna vile ukisoma ina picture what you are reading.
Mm.
Nikakuwa kwamba after kusikia hiyo kicheko hivyo, alafu na watch romance movie kidogo kidogo nikaanza kuingia lifestyle ya kulewa na
Lakini goja kidogo hapo kwa kicheko, najua sijawahi sikia kitu kama hicho tena. Nataka kuelewa kidogo. Unasoma kitabu alafu kicheko ni kinachukua muda mrefu ama kinakuja tu alafu unanyamaza unakisikiza ama unakiassume?
Wakati unasoma nakumbuka nikisoma hapo ndio wakati nasoma sasa ile kitabu, unajua hapo ndio una picture.
Mm. Yes.
Alafu sasa hapo maybe, alafu hapo kwenye imefika mahali penye maybe inahusiana na watu maybe kukutana kimwili, hapo ndio unasoma.
Yes. Mm.
So hapo ndio mwili sasa inachemka.
Ah.
So hapo ndio nilisikia kio kisauti kia, yani ni kama kicheko ya dhiaka, ni kama kuchekelewa, vitu kama hizo.
Mm.
So sasa ndio unajua ya kwamba hapo ndio kumbe ni mlango nilikuwa nafungua.
Oh.
Hivyo hapo
Hichi kicheko kilikuja na kitu.
asanti, ni mlango nilikuwa nafungua hivyo.
Mm.
Sasa ndio nilikuja kujua baadaye. So kufika mahali, ikafika mahali nikaanza kuingia kwa lifestyle. Kwenye nimelelewa, tumelelewa watu wenye tumezaliwa pamoja, kwa sababu ni estate yenye ilikuwa ya watu wa Kanjo. Kama ulikuwa unafanya kazi ya Kanjo, hii ndio ilikuwa estate ya watu wote wa Kanjo walikuwa wanakaa. So kila mtu mwenye alikuwa pale ni mwenye tulianza naye tukiwa wadogo. Sasa kufika mahali nikaingia lifestyle ya ulevi.
Mm.
Nikaanza ile kulewa, na unajua mwanamke akilewa kuna venye utachanganyika mpaka na life of immorality.
Yes.
Kwa sababu hakuna, no one will take you seriously.
Mm.
Hivyo. So at that time nilikuwa naona ya kwamba nikishikana pengine na huyu, alafu nikuwe na uhusiano na yeye, mnafika mahali mnakuwa mnafanya kitu kama mapenzi, vitu kama hizo, kidogo kidogo mmeachana tena umeshikana na mwingine. Sasa hapa ndio nakuja kuambia young people, yani wakati wenye tu umeanza tu kufungua hiyo mlango ya kwamba umeshikana, maybe let's say for example umeshikana na Njoroge.
Mm.
Ukishikana na Njoroge na umefungua njia mkachana, next unashikana na huyu na huyu na huyu na huyu. So unapata ya kwamba by the time miaka imesonga umeenda na train ya watu hivi hivyo.
Mm. Yes.
So mi kufika mahali after kuingia that lifestyle, nakumbuka iko siku ikakuwa kwamba niko tu nimerelax.
Mm.
So mtu mwenye nilikuwa na yeye at that time kwa ile uhusiano wa kimapenzi, ikakuwa kwamba tu tumekaa kwa yeye kwa nyumba yenye anakaa. Na tulikuwa na rafiki yangu msichana tumelelewa na yeye, tumekaa tu.
Sasa kama tumekaa, msichana mwingine mwenye nilikuwa namjua akanipigia simu. Akaniambia, "Nyambura uko wapi?" Nikamwambia niko home. Akaniambia fanya aje, panda haraka kuja town. Nikamwambia rafiki yangu ni aje, wewe tupande town tuende. Amka twende ndo sisi yao. Sasa kufika pale watu wenye nilikuwa nawaona pale wote ni watu wenye kama nimelelewa hii estate, wote ni wa estate next.
Ah.
So kufika pale nikakuta huyo rafiki yangu mwenye najua na wengine wenye huwa nawaona tu lakini siwajui majina. Na wakati huo nilikuwa nimelewa tu kidogo. Si ile ati nimelewa sana, ile tu kidogo. Sasa kufika mahali nikasikia kwenda washroom. Nikipita hivi mtu mwingine akaniambia aje, hebu chukua yangu test kidogo. Alikuwa anakunywa. Akaniambia hebu chukua kitu yangu test kidogo. So ile ya kutaka kufurahisha na nini, nikachukua nikasip. Nikaingia washroom. Nikirudi hivi nikazima. Nikaenda off.
Eh?
Sasa kwenda off kama nimeanguka na nimeenda off, nasikia kila kitu iko around me kwa sababu siko mlevi. Lakini nilijua kwamba kuna kitu nilirushiwa. So after nimeenda off, ikakuwa kwamba sasa wanibebe. Na kumbe masaa zimeenda ni karibu sana na usiku. Sasa najua mimi ni mzito. Hata sasa nimepungua, nilikuwa mzito. Sasa ni mahali ilikuwa stairs imeteremka hivi. So wakanibeba beba, nasikia tu venye nabeba na kila kitu najua venye inaendelea na kila nasikia mtu venye anaongea, lakini sina nguvu. So nikapandishwa kwa tuktuk tukaenda. Sasa kwenye nilikuja kuletwa ni huko kwenye hiyo estate yenyewe. Sasa inakuwa next. Huko ndo alikuja kunileta. Na ni hapo ndo nikakuja kufind out inaonekana huyu aliambiwa tu tafuta mtu mwenye maybe tutapita naye sisi wote. Kwa sababu at that time kulikuwa na hiyo tabia ya kwamba kama ni msichana analetwa akiwa peke yake, alafu sasa anaitwa watu kadhaa, vitu kama hizo. So
Kidogo kidogo tu. Kwa hivyo huyo mtu mwenye alikuwekea hiyo sema hiyo dawa, ulimfahamu?
yeah. Hakuna. Ni ile tu
Hata ulipita tu akakwambia tu zip kidogo,
ni mtu tu wenye na ni mtu tu wa next, yani the next estate. Ile tu unamuonaga tu lakini hata hujui jina yake, lakini unamuonaga.
kina mko hawa wenye wamekubeba uliwajua?
Hakuna. Mimi najua tu ni marafiki ya huyu mwenye aliniita.
Haya, haya wakabeba na wewe.
Wakanibeba hivyo tukaingia kwa tuktuk, sasa wakanileta. Sasa huyu msichana mwenye tulikuwa kuna wakati wenye nilifungua macho, kufungua macho dakika ile moja hivi, nikaona tu venye wamenizunguka hivi karibu wanaume kama tano. Wamesimama hivi. Sasa nafungua macho, sasa nafunga, nashindwa kabisa. Alafu ya kwamba niko on lakini mwili imekataa, yani hivyo sina uwezo wa kujisaidia. Lakini najua ni nini nataka kuendelea hapa. Huyu msichana mwenye tulikuwa naye akaambia huyu mwenye aliniita, kama Nyambura ni rafiki yako, utaita, sasa akataja mwenye wakati huo nilikuwa na date, utamuita akuja mbebe hivyo. Huyu akatoka na simu hivyo, akajipigisha simu huko nje, sijui vile ilikuwa inaendelea huko nje. So kidogo kidogo, na nimekaa tu pale na wale watu wamesimama, hakuna kitu wanafanya. Sasa from nowhere, na ni estate yenye ina manyumba mingi sana, kama unajua hizo nyumba za kanjo. Nyumba ni mingi sana zenye kama ni sana usiku hatujui utaanzia wapi. So msichana venye alimpe direction akatrace baka huyu mwenye tulikuwa naye jamaa akatrace baka kwenye ninaweza kuwa niko na nasema baka wa leo ni Mungu ya kwamba akamdirect baka kwenye hiyo nyumba na akakuja akanichukua. Wale kumuona kwa sababu ni jamaa mrefu hivi amekula, waliskata.
Mzito.
So ile akanichukua na akanibeba na tukaenda hivyo.
Wow.
Sasa ikafika mahali sasa kitu kama hii ndio naweza kasema ya kwamba hata mtu ana watch ni marafiki gani unatembea nao. Sasa maisha ikaendelea hivyo hivyo, kufika mahali tena ikakuwa kwamba niko na msichana mwingine mwenye tumelelewa na yeye. Sasa huyu tumelelewa na yeye, wachana na huyu mwenye ati ni wa nje. Msichana mwenye sasa tumelelewa na yeye kwa area moja, kuzaliwa hivyo. Siku moja ikakuwa kwamba home venye tunapitia mashida, nina mtoto. Ikafika mahali akaniintroduce kwa mwanaume mwingine mwenye bibi alikufa, so anataka tu ile apate msichana mwenye tuanza kakuoga tu na yeye. So nakumbuka wakati huo ikakuwa kwamba akaniita mahali tukakutana hivyo, na the first day nakumbuka aliangusha 2000.
Aya.
Sasa akiangusha 2000 tayari hiyo ni kama kurushia kuku mahindi.
Maiti.
Alafu sasa ukiangalia 2000 ni mingi kulingana na shida yenye uko nazo, kwa sababu home ilikuwa ya kwamba sapa mjakula. Kwa sababu baba venye alikuwa analewa alikuwa anakuja na chakula yake, anajipikia. Sasa hiyo mama alienda kazi, hakuna kitu amekuja nayo, mnakaa hivyo, anakula chakula yake. So unajua tu kabisa venye nimelala njaa saa hii, hata asubuhi hakuna cha kitu, hata lunch hakuna kitu. So tulikuwa tunaishi ile, yani kukula ilikuwa tabu, yani ilikuwa yani mashida. So wakati wenye alinishikanisha na huyu mtu na akanipea 2000 hiyo siku ya kwanza. Huyu mtu akaniambia, unaona sasa mimi ukikuwa wangu, mimi hizi nitakuwa nakupatia hivyo. So kufika mahali akaniambia, sasa unajua lazima urudishe mkono nini hivyo.
So siku moja akaniambia nataka tukutana na wewe kwa hoteli fulani. So ikafika mahali mpaka wale watasikumbuka. Najua tu ni pande za White House hivyo hizo sides. Tukaenda tukakutana na yeye kwa hoteli fulani na tukaingia ndani ya lodging. Tukiwa pale kwa room na hakuna kitu imefanyika, hakuna. Tuko tu pale. Huyu mtu na alikuwa amelala tu kwa kitanda, akaanza kurusha mikono. Yaani anafanya hivi, anafanya hivi. Nikasema aje, yani saa ile namwangalia nashindwa huyu mtu ni nini mbaya na yeye. Anarusha tu mikono, anarusha tu mikono. Akamaliza, akaniambia fanya aje, hebu tuende. Tukatoka tukaenda. Kutoka kwenda, nakumbuka baada ya siku chache huyu msichana mwenye alinishikanisha na huyu mtu akakuja akaniuliza, na Nyambura, kuna kitu yote yenye ilifanyika katikati yao na huyu mtu? Nikamwambia hapana. Hivyo. Sasa baadaye nikakuja kujua wewe hata si rafiki. Yaani wewe ni adui. Sasa kufika mahali after, sasa ikafika mahali nikataka kuchange life. Kuna siku tumeenda mahali kulewa. Sasa kama tunalewa ikakuwa kwamba polisi wakatokea. Yaani wengine wakatoroka hivyo na wengine tukashikwa mpaka mimi. Na nikarushwa ndani one day, mamangu kuambiwa akasema wacha alale ndani. Na ukumbuke sasa nina mtoto. Na kitu kama hii inaweza kasema ya kwamba ukiwa myoung alafu umepata mtoto, kwa sababu naambia watu wengi sana, wacha kurush. Wacha tu wakati ifike ya wewe kupata mtoto na utaweza hata kulea mtoto vizuri. So mimi hata hiyo wakati hata unakaa kama mwenye hata una mtoto. Ni una jirani ndiye alikuwa anamchukua anakaa na yeye, mamangu ameenda kazi, maybe sikulala home hivyo. So nakumbuka kufika mahali kushikwa hivyo, ika happen ya kwamba mamangu akasema acha alale ndani. Alafu kesho yake ikalipwa 500 nikatolewa. Sasa kufika mahali nikasema hii life mimi sitaki, nikaamua nataka kuchange. So nikitaka kuchange, mahali pa kwanza niliangukia kwenda kubadilika ni kuna hii kanisa yenye watu huwa wanaenda house to house. Ya kwamba ile ya house to house huwa wanatembea house to house wakienda wakihubiriki. Huko ndo niliangukia. Na nakumbuka siku ya kwanza kwenda ilikuwa ni wakati wanafanya ile the Lord's Supper. Huko the Lord's Supper hakuna venye ati nyinyi ati venye tuna maybe hapa tuna mega mkate tunakunywa ile, hakuna huko.
Kwanza tupate pumziko fupi. Tuko na Peris Nyambura amekuja kusimulia kuhusu maisha yake hapo nyuma na vile ambavyo Mungu ameweza kumkomboa. Pia ni a program which is an eye opener especially for the young people. Mitego kama hii ndiyo ambayo huwa tunapitia kila siku. Ushaona shida yake ilianza alipokuwa akitizama sinema za mapenzi, kusoma novels za kimapenzi. Hapo ndio alinaswa. Tunachukua pumziko fupi. We'll be right back after this. Right, na karibu tena katika ushuhuda wa Peris Nyambura. Peris, sasa ndio umeamua wewe mwenyewe, hii maisha imekuchokesha, si mzuri, umeona hatari nyingi. Sasa ni kana kwamba umeamua kurudi na kuja kanisani. Na umeshachukua hatua ya kwanza. What followed from there?
After wakati ambapo niliamua kubadilika, sasa ndio ifike mahali sasa ndio sasa niokoke. Nakumbuka wakati huo tulikuwa wakati huo wakati wa enzi zangu tulikuwa ikifika maybe ni 31st na ile 24 December kulikuwa na ile kwenda out kuruka mwaka hivyo ama kuruka ndio tuende Christmas.
Yes.
Sana nakumbuka hiyo wakati ikakuwa ya kwamba nataka kwenda, ilikuwa 31st. So ikakuwa ya kwamba nataka kwenda out. Nikatoka ile nikaenda out tukakutana na marafiki venye tu nimezoea. So nikiwa kwa bar nimekaa, sababu hapo ndio nadhani nilikutana na Mungu. Nikiwa kwa bar ninakaa, nikasikia sauti ikiniambia, you are not in the right place. Kama ninakunywa, you are not in the right place. Nikashinda hiyo sauti imetoka wapi? Mpaka wale watu wanasemaga mtu hawezi nitoa kwa sababu ya kwamba mimi nilisikia sauti ikiniambia you are not in the right place. Na hapo na hapo nikakosa amani. Alafu unaona raha yenye mtu huwa anapata wakati wenye maybe unajua kama mtu hajajua ukweli, mtu mwenye hajajua ukweli akiwa kwa ile raha na ako na raha, na ile raha ya dunia. Lakini once umejua ukweli alafu pengine maybe urudi, kuna raha, hiyo raha utaisikia kama mwenye ajui.
Yes.
So nakumbuka kwamba kama nimekaa nikakosa amani kabisa. Alafu the more ninakunywa the more narudi sober.
Na mimi ni wale wenye kakitu kadogo tu kama hii, unaona kwenye kombe inafika hii kidogo tayari mimi nimeshalewa na nimeanza kuongea lugha nyingine. Nakumbuka na nilikuwa wale watu wenye napiga touch. Na kunywa lakini napiga touch hiyo ukali. Sasa nakumbuka the more nakunywa the more narudi sober. The more nakunywa the more narudi sober. Nikashindwa hii ni nini? Na nikakosa amani kabisa.
Oh. Na before you continue, huko nyuma, because hii sauti ambayo umezungumza, kuna wakati huko nyuma licha ya maisha ambayo ulikuwa unapitia, maybe kuna wakati fulani ulikuwa unakaa hivi unasikia I need to pray, nataka niombe tu.
Hakuna. Mi nadhani wakati huo kabla sijasikia sauti ama kujua mambo ya Mungu, at that time yani akili yangu ilikuwa tu sana sana ilikuwa tu ku escape ile mambo ya home. Kwa sababu most of the time mimi nilikuwa si kai home.
Oh.
Yani ile mchana nimeshinda, usiku ikifika mimi ndio nimedisappear na kuja asubuhi. Yani that kind of life. So nakumbuka ya kwamba hata ile ati fear ya Mungu, ati kuna Mungu mbinguni, ati yenye nafanya ni mbaya, hakukukua. Hakukuwa na hiyo fear ati sijui naogopa Mungu nafanya, yani ningelewa hiyo kuishi life of immorality, na hakuna ile fear, hakuna hata yani na flow with it.
Ilikuwa tu kwako ni kawaida tu. Sio?
Na unapata ya kwamba I was very careless about it. Hata wale wanasemaga haki ni Mungu tu. Ni Mungu yani kunihurumia ya kwamba ati kitu kama ugonjwa haikunipata, yani vitu kama hizo.
Yes. Haya, sauti ndio hii imekuja. You are in the wrong place.
You are in the wrong place. The more nalewa, the more narudi sober. Na mimi nilikuwa wale wenye silewi mpaka nashindwa ni nini.
Haulewi.
Nikasema maybe ni hii club ina boo. Tukatoka tukaenda huko Kano Street. Kuingia huko tena. Sasa ndio nikasikia kabisa sasa sina amani. He, nikaambia mwenye tulikuwa na twende tu home. Mimi nasikia mimi sina amani kabisa, nimekosa amani. Mimi kabisa sina amani hivyo. Na unadhania ati hiyo ndio itafika mahali ati sasa ifike mahali uachane na hiyo life. Yani bado niliendelea hivyo kukunywa na nini. Lakini one day nikasikia kabisa ai, hii mambo ya kulewa mimi sitaki. Aya, second round sasa ile ya kusema ya kwamba hey, naamua kubadilika. Nakumbuka ya kwamba wakati huo sasa mwenye sasa amenioa saa hii.
Yes.
Ikakuwa kwamba kwenye tunaishi jirani yangu alikuwa na nini ushirika. So nikavutiwa, nikasema mimi nataka kwenda. Nasikia yani tu niende hapo kwa hiyo ushirika. Nikaenda hapo na nikaambia mama nataka kuingia. So nikaenda pale tena nikaingia. Na akasema nani angetaka kuokoka, mimi nikasema. So nikakaa akaniombea hivyo, na ikakuwa kwamba ilikuwa kama Friday. Ikakuwa kwamba Sunday niende sasa kanisa yao. Wako na many branches, lakini sasa kuna wale wenye wameamua maybe kufungua hapa town. So nakumbuka ni hapo kwa gorofa, ikakuwa kwamba tumeenda hiyo Sunday. So pastor mwenye anahubiri si yule mwenye aliniombea nikaokoka. Huyu ni mwingine. So kama nimekaa, hao wote wanajulikana kwamba ni wa hii kanisa, lakini mimi ndio the odd one out. Kulingana na mavazi wamevaa, mimi ndio odd one. Na sasa nimevaa vibaya, nimevaa tu decent. Lakini sasa nilikuwa the odd one out. Sasa nakumbuka akihubiri akasema Yesu hakukuja kubembeleza watu. Hey, unapata mtu anakuja kanisani amejipaka. Sababu nakumbuka alikuwa nimejipaka wanja hivyo. Unapata mtu anakuja kanisani amejipaka mavitu kwa uso. Hey, Yesu hakuja kubembeleza watu. Nikasema kwa roho yangu, wewe inaonekana unahubiri kunihusu. Kwa sababu hapa pote mimi ndio mgeni na mimi ndio najua venye niko. So kwa roho nikasema wewe hutaniona tena hapa. Yaani ni ya mwisho, maliza kuhubiri lakini hutaniona tena. Nikaamua tena kuachana na hiyo. So kufika mahali tena sasa nikatoka kwa hiyo kanisa. Kufika mahali tena nikasikia kabisa mimi nataka kuenda kanisa. So ikakuwa kwamba nina rafiki yangu mwingine tena akaniintroduce kwa kanisa yao tena. Nikaingia pale ikakuwa ninashiriki sana.
Yenyewe ulikuwa na kiu kabisa cha Mungu kabisa.
Nikaingia tena kwa hiyo kanisa. Sasa hapa kwenye niliingia, Yesu neno inahubiriwa, lakini unapata ya kwamba kuna ile fear ya Mungu hakuna. Kwa sababu kuna watu nilikuwa naona kabisa, najua sasa ukiwa kwa dunia kuna macho yenye mimi nilikuwa ninaona yenye watu wengine hawa. Yaani kuna mambo mengine yani unaona yenye kabisa naona huyu mtu ako hivi. Kwa sababu mimi najua aje hii kitu ilikuwa kwa dunia na huyu anafanya. Sababu nakumbuka kuna mwenye nilikuwa naona anahubiri, lakini kwa kanisa kukuja msichana mgeni ako na yeye.
Oh.
Haya, na ikikuwa ya kwamba kuna mtu mwenye maybe ameambia pastor huyu ako hivi na hivi na hivi, ni kama yani inakuwa dismissed.
Oh.
So nikakuwa na ile kiu, nikasema aje Mungu wangu. Na wakati huo mimi nilikuwa nasikizaga sermons za Apostle John Kimani William, ile tu ya moja moja. Na nikakuwa na hiyo kiu ya nini, natamani yani kukua sitaki kuwa wale Wakristo wenye ati umeokoka na bado unaishi maisha ingine. Yani nilihate sana hiyo life. Sana kumbuka wakati wenye nilikuwa mahali pale, Ikakuwa ya kwamba mimi nashiriki pale, hatunaga mambo na kesha. Hatujui kuna kesha ya usiku, hakukuwa na hiyo. So siku moja ikakuwa ya kwamba kuna mwenye nilikuwa najua kutoka hapa. Akaniambia, "Nyambura, na si usikizage kesha na tunakuwa nayo Friday." Sasa Friday ya kwanza mimi nikasahau, mimi nikalala sababu nimezoea tu kulala. So Friday ya pili nikaambia ndakumbuka nitasikiza. So wakati huo alikuwa anahubiri kuhusu backsliding, ilikuwa 2019.
Unasikiza wapi sasa hivyo?
Sasa niko kwa nyumba.
Unasikiza kwa redio ama kwa redio?
Kwa redio, nilikuwa kwa redio. Nikakuwa kwamba ninasikiza kwa redio. Ikakuwa nahubiri kuhusu mambo na backsliding. Na ikakuwa akahubiri, akahubiri, akamaliza. Akasema kila mtu aombe aseme ni nini hiyo huwa inamfanya anarudi nyuma.
Aha.
So mimi nikaambia Mungu, mimi yenyewe kitu yenye inanisumbua, nina shida ya kuomba. Kuomba imekuwa vita. Kuomba imekuwa vita, vita, vita kabisa. Naweza kaanza kuomba hata 3 days. Hiyo wiki yote ni kulala. Yaani singemaliza wiki mfululizo ati naomba. Ilikuwa yani ni vita.
Yes.
Nikaambia Mungu, mimi shida yangu ni kuomba. Sababu nilikuwa nimepiga magoti. Nikaambia mimi kuomba ndio shida. Naomba tu unisamehe na unisaidie haki nikuwe muombezi. Harakati yenye nasema hivyo naomba, nikasikia kuna sauti ikatoka kwa mdomo yangu, hatutoki. Hatutoki.
Na uko peke yako hapo?
Na niko peke yangu, watoto wamelala hivyo hivyo. Hatutoki kwa sababu nyumbani nakaa hapa ni watoto wanalala, ndio kwenye kuna TV, alafu zile nyumba zenye ni moja moja. Alafu nikitoka nje sasa ni kwenye mimi nalala.
Yes.
So kwa hii nyumba ndio kwenye kuna TV. Hatutoki. Unajua tumekuwa kwa maisha yake miaka ngapi? Hatutoki. Yaani kakuwa duru nini na ni karibu saa 6 usiku hiyo masaa. Hatutoki. Ikakuwa ni hivyo. Hapo na hapo nikapigia huyo mwenye aliniambia nisikize kesha. Nikaambia vile kumeenda. Nikaambia mimi itabidi unishikanishe. Mimi kwetu sijaiona mambo ya deliverance. Mimi naona kama nahitaji deliverance. Nahitaji kuongea na mtu. So akanishikanisha na one of the pastors hapa. Lakini kukuja ikakuwa kwamba hayuko. So mimi nikakuja pale na nikaingia. So akaniongelesha, akaniuliza mambo yote yenye nimefanya, maybe the life of immorality, the life of drunkenness, yani mambo kama hiyo. Nikamwambia yote. So akaniambia acha tuombe. So akaanza na ile kutubu. Sasa wakati ananiombea, kufika mahali akasema nampokea Yesu, kuna something tu ikaniingia. Na hapo ni kama kichwa ngumu fulani yenye sikuelewa, ni kama kichwa ngumu fulani ikaingia. Na nikaanza sasa ile sababu juu ukiwa unafanya deliverance unajua nini inaendelea, lakini it's not, you are not in control.
Yes.
So ile nikasema, wewe unajua tumekuwa kwake miaka ngapi unataka kututoa? Hey, vita ikaanza. Hata nakumbuka siku nilivunja meza yake. Hivyo. So wakati alikuwa ananiombea sasa akawauliza muliingia naye kwa maisha yake vipi? Sasa zikasema ya kwamba mama yake alimwaga damu isiyo na hatia. Hapo ndio mambo kumbe ilikuwa inaanzia.
Haya.
Ya kwamba mama yake alimwaga damu isiyo na hatia. Kwao kumetolewa watoto watatu abortion. So nikajua kwa sababu yangu ni first born na kuna ndugu yangu, nikajua sasa ni katikati ya ndugu yangu hapa alafu mimi. So ya kwamba mama yake alimwaga damu isiyo na hatia. Na ndio kwa maana tuko kwa maisha yake na hatutoki. Yaani ikakuwa ni vita, ikakuwa ni, yani ikakuwa ni kukakuwa yani na sina hapo.
Sasa baadaye sasa ukatulia, mambo ya maombi iliendaje? Kwa sababu umesema ulitaka sana kusaidiwa kuwa katika maombi.
Ilikuwa ni vita. Because nataka uelewe aje, kuna milango nimefungua. Na kama umefungua milango, unajua mimi kwetu mimi ndo wa kwanza kudeal na hii maneno.
Oh.
Because I used to, nilikuwa nauliza mamangu, kwa nini tunapitia hali ngumu ya maisha ya umaskini? Yaani niliona kabisa hii si kawaida. Niliishi kumuulizaga, namwambia ni nini ilifanyika? Kuna kitu, kwa sababu nakumbuka at that time babangu wako wanasikizana sana na baba yake at that time, sasa kuka yangu. Nikamwambia maybe kuna vile wazazi wa father kuna kitu waliongea kumuhusu, maybe ndio inatusumbua ama ni nini. Yeye anasema tu hakuna, hakuna. Yaani mambo kama hiyo. Sasa ikakuwa kwamba sababu mlango ilikuwa imefunguliwa na wazazi, hii ndio ilikuwa ina affect hata wakati wenye nilikuwa shule. Kwa sababu kitu yenye shetani alifanya, mzazi amefungua mlango, so watoto wote watazaliwa kwa hii nyumba.
Ah.
Yaani kuna barabara lazima nitawapitishia. So unapata ya kwamba kuna program, ya kwamba kuna program yenye Mungu amekupangia, lakini at the same time kama mlango umefungua, shetani naye atakupangia program.
Yeah.
So nakumbuka sasa ukao ukijua Huyu ni mtoto mwenye amekuwa rejected kuanzia nursery mpaka primary, yani ikakuwa kwamba alafu unapata ya kwamba kama ni ile umekuwa mtu mzima, umeshikana na maybe huyu mwanaume, umeshikana na huyu, unajaribu kufind love, unajaribu kupendwa, lakini tu ni rejection, kuachwa, kuachwa, vitu kama hizo. So ukawa ukijua ya kwamba huyu mtu ndani yake si ati ni mtu tu ako tu hivyo, huyu mtu ndani yake ujua ako na bitterness, ako na unforgiveness, because nakumbuka nilibeba baba yangu sana na uzito, sababu ilifika mahali 2015 mamangu akapass, na alipass na ulcers.
Yes.
Yani kuna venye alipitia hali ngumu ya maisha, plus baba yangu pia kumpitishia mpaka ikafika mahali akateswa na ulcers, alafu baadaye asthma ikamwattack, kama tumempeleka kwa sababu ya ulcers, lakini kufika usiku asthma ikamwattack akaenda. So mi nakumbuka nilikuwa so bitter ya kwamba wewe ndio umetupitisha kwa hii maisha, hata mama kukufa ni wewe. Nakumbuka hata wakati wenye tulikuwa tunakaa nao hapa, kuna wakati ilifika mahali sawa wakahama upande wa Kiamunyi. So hata mimi wakiwa Kiamunyi na mimi niko hapa, mimi kufika home ilikuwa ni ngumu, sikuwa nafika. Tukimalizana na mamangu hapa town ni hivyo. Baba yangu kuonana naye ilikuwa ngumu kwa sababu most of the time mkionana naye ni matusi. So hata kuna wakati angekuja hata pale kwenye nafanya kazi, anitusi anitusi, mpaka kuna siku customer akaniuliza, na ule customer alikuwa anakutusi, kwani ulimfanya? Kumwambia ni baba, hakuwa anaamini. Ati ni baba yangu mzazi anaweza katukanana hivyo. So unapata ya kwamba mimi ni mtu mwenye nimebeba bitterness, nimebeba unforgiveness, yani kuna vile niko na wounds ndani yangu yenye ijashughulikiwa. So unapata ya kwamba as much as nataka yani kuomba, bado kuna mambo kwa maisha yangu yenye nisipoishughulikia, unapata bado shetani ako na legal ground.
Yes.
Na uko ukijua kitu moja, nataka kusisitiza hii kitu. Kuna wakati apostle alisema pornography is yani ni more addictive kushinda hata cocaine.
Aha.
Kuturn away from kitu inaitwa spirit of immorality. Kwa sababu unaona hii roho mimi imenitesa sana. Kwa sababu ilifika mahali mpaka nakuwa defiled kwa ndoto. Unajua wakati wenye nilikuwa kwa kanisa tu hizo za kawaida, zenye ilikuwa tu mambo ni kawaida, Roho Mtakatifu atembei, ujue kuna kufunuliwa fulani hauna. Mimi nilijua kwamba mimi nimeokoka, mambo yote yenye nilikuwa ninalewa, ninaishi maisha ya immorality huko nyuma. So mimi ni I'm a new creation. So hakuna kitu inanifuata. Lakini baadaye nashindwa aje? Kwa nini bado na face stagnation? Kwa nini bado na face yani ile sisongi mbele?
Yes.
So nakumbuka hata ndio ifike mahali nianze kusikiza sasa apostle vizuri. Nakumbuka tulikuwa tunaruka mwaka, akaongea kuhusu mambo na limitation. Na nikaambia pastor mwenye alikuwa at that time pastor wangu, nikaambia nasikiza huo pastor, mimi nilikuwa wale watu wenye sifichi.
Aha.
Nikamwambia mimi naona ya kwamba anahubiri kitu yenye inahusu maisha yangu na nataka kumsikiza. So naomba niendage nianze, nikasema naokoka hiyo siku nakumbuka. Yaani ile upya, unajua umeokoka lakini kuna ile una feel ni kama bado. Sasa nakumbuka hata akakuwa kwamba ni kama ku renew salvation. Ikakuwa ya kwamba nikaambia pastor wangu mimi nataka niendage huko discipleship class, natokea napanda pagari nateremka kwa church hivyo. So nakumbuka hata ndio nibadilishe sasa ndio nikuje sasa hapa church. Ilikuwa ni ya kwamba nikifanyia deliverance mapepo zilisema huyu amekuja aje huku. Na ndio huku kuna moto. Hapo ndio nilitana. Ndio nikaanza sasa kuwa mshirika wa hapa.
Ah.
Otherwise mimi sikuwa na hiyo ati nataka tena ati kuruka tena hivyo. Mambo kama hiyo. So ikifika mahali hapa kwenye unasema ya kwamba mambo na maombi, spirit of immorality ni stubborn.
Yes.
Is so stubborn.
Ah.
Kwa sababu we mwenyewe uko ukijua, mimi kabla ni turn away kuangalia maybe romance movie, kuangalia vipindi za soap opera, yani ni kitu yenye ili take time kabla mimi niachane nayo. Na ndio jua kwamba ni roho ambayo inakuwa. Unaona venye una feed kitu inazidi kugrow. Hiyo ndio hiki kipepo kilikuwa kinazidi kugrow ndani yangu.
Yes.
Sababu ningeambia hawa watoto, hebu toeni hiyo kipindi, hebu niekeni kipindi yenye yani ya kanisa kama ni hiyo, niekeni ya church. Lakini uko ukijua wakati nimewambia watano, tayari kulikuwa na kipindi yenye tulikuwa tunaangalia kufuatwa. So nakaa naangalia mpaka wakati itafika scene ya watu wenye maybe wanafika mahali pa mambo na mapenzi. Nikishaona hivi na imeshapita ndio nawaambia wa change. Unashika?
Ah, nimeona.
Unapata ya kwamba maybe ukitembea hivi, nataka uone vile ni stubborn. Ukitembea hivi hata pengine unaangalia mwanaume, unakuwa na ile mawazo mengine chafu na yeye. Yaani unakuwa na mawazo mbaya sana ya mambo na immorality na yeye, vitu kama hizo. Ni so stubborn kwa sababu ina affect baka ukisikia Biblia inasema ya kwamba ukue changed katika mawazo yako.
Transformed, yeah.
Ku be transformed in your mind.
In your mind.
Ni hiyo sasa, yani kukua transform mpaka katika mawazo. Nakumbuka hata ile ushaona ya kwamba unatembea alafu kuna vile unataka kukua noticed, maybe kuna mahali umeona vijana ama umeona mwanaume maybe alikuwa anapita, alafu pengine ukamwangalia uka feel attracted. Ilikuwa ni vita sana. Vita kali sana kabla ifike mahali ati inafika mahali niko free. Sasa ikafika mahali hii mambo yangu ya kuhangaika mambo na maombi, kufika mahali ikakuwa ya kwamba nikilala kwa usiku kwa ndoto nakuwa defiled. Hata naweza kaamua ya kwamba ninafunga. Nikifunga maybe 3 days sikuli hivyo ninafunga. The third day ama tu nimemaliza kufunga bado nakuwa defiled
Kwa ndoto.
kwa ndoto. Sasa nakumbuka kuna wakati ningefunga alafu Sunday ni church. Nakumbuka hata nikililia Mungu namwambia aje, nawezaje kufunga na bado nakuwa defiled na hakuna kitu mbaya nafanya. Kumbe ni ile ya kwamba bado mimi sijashughulikia hii roho.
Ah.
Bado nina entertain. Kwa sababu bado unapata yes ati hakuna vile tunalala na mtu amani kwa sababu imefika saa mahali uko kwa ndoa. Lakini sasa unapata ya kwamba kumbe bado mawazo yangu haijabadilishwa. Kumbe bado niko na ile mawazo yangu bado. Yani sana sana hata ni mawazo. Kwa sababu sana sana hiyo kuangalia, unataka kuona ule mwanaume akunotice, unataka kumwangalia, unataka yani akuone, vitu kama hizo. Sana nakumbuka nikiambia Mungu, aki mimi nimechoka kwa sababu nitafunga bado nikuwe defiled. Tuingie prayer festival bado nikuwe defiled. Yani mambo kama hiyo. Unashindwa nakuwa defiled kwa nini? Lakini kumbe ilifika mahali ndo Mungu akanisaidia kujua. Nakumbuka kuna wakati wenye nilikuwa nimependa sana kuwatch anything to do with the deliverance.
Yes.
Ikafika mahali nikawatch inaitwa podcast ya Life is Spiritual ya huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Erica. Ikakuwa wakati huo kuna host mwenye anaitwa Florence, alikuwa anaongea kuhusu mambo na dealing with immorality. Kuna kitu alisema na hapo ndio ilinibadilisha. Akasema anytime, hiyo ndio yeye aliongea mambo mingi, lakini hiyo ndio mimi nilicapture. Kwa sababu unajua hata mtu akiongea kuna kitu yenyewe wewe utashika. Akasema aje, wakati kama ukweli unahangaika na mambo na sexual immorality, kama kuna kitu unastahili ujue anytime, si pengine let's say for example saa hii sioni TV, anything to do with sioni TV, sisikizi anything to do with immorality, kitu yenye inafanyika ni nini? Wakati wowote ita happen ya kwamba nirudi tena siku ingine ni watch, ni kama nina renew covenant. Kwa sababu wakati wenye unaingia kwa sexual immorality, it's a covenant umeingia ya kimapepo.
Ah. Yes.
So nikikaa kama ninarudi tena kuwatch, ni kama tena nina renew ile covenant. Hapo ndo nikapata ya kwamba kumbe hapa ndio inafanya na kuwa attacked. Ya kwamba yes, hata kama nimefast siangalie anything yenye itani defile. Lakini nikishamaliza hivyo ndio mimi tena ndio huyo. So ikakaa kwamba ni kama nina renew.
Labda baada ya mambo haya yote ulitaja kwamba uko na mume.
Yeah. Huyu mwenye niko na yeye ni yule mwenye tulikuwa naye kwa yani wakati wa uhusiano. Kwa sababu ilifika mahali nikiwa kwa ile kanisa yenye niliingia first, wakati huo sana nilikuwa naye kwa uhusiano.
Yes.
So kufika mahali nikapata ujauzito. So unajua hata sasa ndio naambia, naweza kaambia young people, if I knew what I know now, mambo mengine unaweza kafanya tofauti. So unapata wakati wenye niliingia kwa, yani nilikakuwa kwamba tukuje tuishi pamoja kwa sababu sasa imefika mahali nimeshika ujauzito sasa mtoto wa pili. Ika happen ya kwamba akasema wewe kuja tukae pamoja kama mke na mume.
Na mume. Ah, okay.
Yeah.
Sasa kuna mtu ambaye ako pale nyumbani angetaka kusikia unampatia ushauri gani kwa dakika moja. Tuzungumzie kwa hii kamera sasa.
Mi ningependa kwanza kuongea na wale maybe ni young mothers, ya kwamba maybe uko na mtoto mdogo, kwa sababu nimeongea sana sana kuhusu mtoto kuface hostility akiwa shule, sababu nimeona wazazi wengi unapata mtu anasema inafika mahali mtoto anafika mahali mpaka anataka kujua kwa sababu ya kukua bullied shule. Suluhisho si ati umtransfer huo mtoto shule ingine ati kwa sababu kuna vile ambavyo ana face hostility kwa watoto ama kwa walimu, ya kwamba unapata ya kwamba maybe wakati wenye ulikuwa na mimba kuna vile mtoto aliface rejection kutoka kwako. So unapata ya kwamba maybe ulishika hii mimba na ikafika mahali ukataka ya kwamba ikafika mahali ukasikia kwamba mimi sitaki kubeba hii mimba, nataka kuitoa, lakini ikufanyika na ukazaa ule mtoto. So mtoto akizaliwa unapata ya kwamba anapata spirit ya rejection inamfuata. So mimi ningependa kuambia wale ambao ni young mothers na uko na mtoto shule na ana face hostility, usimhamishe shule ingine. Lazima kwanza we mwenyewe ujichunguze wakati ulipata mtoto ilikuwa circumstance gani, na utubu na ya kwamba uweze kubariki ule mtoto na ya kwamba umuombe. Nikiongea na watu ambao ni the youth, Wengi unapata ya kwamba mtu ni youth lakini yani ni youth na ni so angry, yani ako na hasira mingi ndani yake. Unapata ya kwamba ni mambo yenye ilifanyika nyumbani na imekuja kukuaffect ukiwa mtu mzima. So naweza kaambia the young people sana sana, kwa sababu kama kuna mahali penye unaweza katengeneza maisha yako ama kuharibu ni wakati wewe ni kijana. Na ningetaka kuambia the young people, yani tulia tu mpaka ifike mahali uingie kwa ndoa na upate mke mwenye Mungu amekupangia na upate baka watoto. Kwa sababu hizi hisia huwa zinakuja wakati wenye mtu ni myoung. Lakini ukizitimiza ukiwa ya kwamba hujaingia kwa ndoa, utajipata kwamba kuna milango yenye utafungua, yenye utaialika shetani kwa maisha yako. Na kabla ifike mahali ati umekuwa free, ati ya kwamba uko free, kuna vita yenye utapigana na itakuwa vita mrefu sana, because deliverance is a process. So naweza kaambia the young people, usifungulie shetani mlango. Kama sasa na admire sana, inafika mahali mnakuwa baka na kongamano. Naweza kaambia kwamba anything ya kwamba unafunzwa mahali pale, aki ishike. Na usitamani kukua kama mtu mwingine, ati venye mtu mwingine ameenda akapata mtoto hata wewe unataka. Yaani wewe tulia mpaka wakati wako ufike, ukuwe example kwa watu wengi. Na pia ningetaka kuambia kwamba uangalie sana marafiki unatembea nao, ya kwamba Mungu akusaidie upate marafiki wenye, sababu si kila mtu mwenye anakuja kwa maisha yako ni rafiki. Na usitaki kukua wale watu wenye kuna marafiki wengi. Kuwa ule mwenye unachagua ya kwamba huyu ni mwenye ananisaidia na huyu anisaidii, cut them off. Wenye wakusaidia wa cut off, wenye wanakusaidia waweke kwa maisha yako.
Thank you so very much Peris Nyambura kwa kuja katika hapa kwetu tu na karibu tena. Kufikia hapo basi, mpenzi mtazamaji, ni kushukuru sana kwa sababu ya kutake time na kuwatch kipindi cha siku ya leo katika MBCI TV. Hadi makala yajayo, mimi naitwa PaulKagi. Shalom.